Panda mle ndani nikajificha sehemu moja inaitwa Njini Rumu, ikaloweshwa na oili siku 4, sijakunywa maji wala sijakula. Sawa bwana. Dakika ya mwisho meli inataka kuondoka, mwanangu ule kateleza, kashindwa ile mazingira, akajikamatisha,
Eh?
Mhm.
akanitaja nilipo. Tukafatwa, nikatolewa na mimi, tukapigwa virungu kama 500 mpaka nafika polisi, goti lote limevimba kama nimetiwa amila.
Ya Rabbi.
Kutoka pale tukapelekwa polisi, polisi kuchukuliwa, tukapelekwa mahakamani, ikasemekana hatuna pasipoti. Nikaenda jela miezi 6.
Mhm.
Hiyo jela miezi 6, kupelekwa kule mnakula 100,000. Leo ukila saa 8 mpaka kesho saa 8. Nikapelekwa shamba.
Ya Rabbi.
Ile shamba kwenyewe nilivyopelekwa, nikaambiwa nivune upupu. Ule upupu nilivyovuna, ngozi ilivimba, hata ya ngamia na afadhali. Sawa, kutoka kurudi huko jela, sijapewa maji ya kuoga.
Is it seriously ama jokes?
Sijapewa maji ya kuoga.
I think he's joking. He's joking.
Napewa chakula.
He's joking.
Mm.
Kupewa chakula, nikaanza kukimbilia maji. Nilivyokunywa maji nimeshiba. Alafu ile polisi akasema hamna kuingia na chakula ndani.
Ah,
Ehe, baada ya hapo?
Nikabidi baada ya hapo nikaenda ndani, nauliza maji ya kuoga, nikachezea tena virungu, natoka mbio mpaka kukimbilia sipaoni mpaka usubuhi. Usubuhi jogoo analia kokoliko, roho inanienda mbio, naona ile balaa limeanza tena upya. Balaa limeanza tena upya. Lile balaa kuanza tena upya. Nikapelekwa shamba, nikajifanya na kifafa, nimezimika. Kile kifafa nilifoji vipi, nilikula sabuni. Ile sabuni yale mapovu nikajifanya na kifafa. Lakini hawakuamini, wameniamsha na virungu vile vile. Lakini nikavumilia vile virungu kama Mula Omari wa Afghanistani. Dakika ya mwisho wakasema kweli huyu ana kifafa. Kupelekwa hospitali nikapewa Panado ilo expire, haipunguzi maumivu wala nini, astaghfirullah lazima. Kesho naandikiwa kibali, huyu mtu tena arudi shamba. Shamba nikaenda kukabidhiwa eka moja niilime kwa muda. Nikalima, ilipofika robo virungu vikaanza tena, nikatoka mbio. Mwenye bunduki akanambia nakuvunja mguu. Kukaa chini wakaanza kuniburuta.
He's joking. Yeah.
Mwenye virungu akaanza kuniburuta kama nyoka aliyokufa. Acha waniburute mimi. Ngozi yote ya mgongo ikatoka hii.
What are you saying?
Naenda kwa bwana jela, naambia humu huwezi kuishi bila kulima. Nikaanza kukumbuka nyumbani Tanzania. Nikaanza kukumbuka nyumbani Tanzania. Nikasema mi huu baharia na utafuta kwa sababu gani kama Ulaya mi sitaki tena. Sawa bwana. Ikanikamata serikali nyumbani Tanzania, ikaenda kuniacha Musoma porini. Nikaanza tena kutembea na miguu mpaka niipata mjini siku 10. Miguu yote ilivimba kama na matende hivi. Mpaka leo ndo baharia siutaki. Mpaka leo baharia siutaki. Nikifikiria ubaharia leo inanienda mbio, hata mwone BP na afadhali.
subhanallah.
Haki ya Mungu. Eh? Hatari. Da, ase.
Hatari, nimeteseka sana.
Ase tuko hapa na ndugu yangu hapa.
Pole sana.
Nashukuru alhamdulillah.
BAB SEIF,
Oyo.